WanawakeLive.
Karibu mtazamaji katika kampeni yetu ya Mwanamke Piga Kazi pande za Manzese pale kwa baba yetu Mzee Kobelo. Jamani, alitupa ukumbi bure. Huyu ni kiongozi ambaye naweza kudiriki kusema wananchi ikifika wakati mwingine anahitaji mumpe nafasi ya uongozi, mpeni, anasaidia wananchi wake. Katupa ukumbi bure, tumekaa na wakina mama, tumeongea masuala ya maendeleo vizuri kabisa. Mzee Kobelo, Mungu akubariki sana. Karibu uweze kusikia machache ambayo yanahusiana na umaskini kwa wanawake. No, big no, kwa sababu huo ndio unaochangia ukatili. Wanawake wengi tumejibanza kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano yetu, kwa sababu hatuna kipato, kwa sababu tuko kwenye shida walio wengi. Sawa, lakini nami nikwambie, ukiwa na kipato ndani ya familia huwezi kunyanyasika, hakunyanyasi mtu. Automatically mume atakupa heshima. Huwezi kuomba heshima kwa sababu tu unakaa na kusubiri ugolikipa bibi, utapigwa dana dana mpaka ukome. Kwa hiyo habari ndio hiyo.
Kina mama oye! Manzese safi! Wanawake tukiamua, tukiamua. Jamani wakina mama, kampeni yetu ya Mwanamke Piga Kazi, shughuli yake kubwa kama nilivyotoa mfano wa nyavu ni kukusaidia wewe uweze kujitafutia kipato chako mwenyewe. Yaani sisi hatuji kukupatia pesa kwa sababu kama utazoea kupatiwa hela hutaendelea. Na najua mpaka hapa mlipo hivi vihela vidogo vidogo mlishagaiwa sana, uongo kweli? Wengine hapa ni wajasiriamali. Umeanza ujasiriamali wako miaka nenda rudi, lakini ukiangalia na kutathmini maendeleo yako bado unaweza kukuta sio maendeleo yale ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unayatamani. Bado ujasiriamali wako unakusaidia tu ile usife, uendelee kupumua, si ndio? Ule chochote, hata ukinywa uji wa chumvi si utaishi? Lakini wewe ulitamani uweze kula chakula ambacho ni standard. Kwa hiyo walio wengi wakina mama wa Manzese, lakini na maeneo mengine mbalimbali katika nchi yetu, tuna changamoto kubwa sana ya kujiendeleza kiuchumi. Walioendelea ni wachache. Sasa basi, hii programu yetu inalenga kukujenga ili uweze aidha kuanza biashara au kufanya ile biashara yako ambayo unaifanya miaka nenda rudi iweze sasa kuchanua na kukuletea maendeleo unayoyataka au uliyoyatamani kwa miaka mingi. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Baada ya kuweza kuzungumza yale ambayo tulikuwa tumetarajia kusema na wanawake wa Manzese na maeneo jirani, baada ya hapo tukazungumza na wale waliokuwa wamehudhuria katika kampeni ya Mwanamke Piga Kazi. Lengo ni kujua kama walichokisikia kina make sense, kinawasaidia, kiko vipi. Kwa hiyo tupate maoni kutoka kwa baadhi ya wachache tu ambao tuliweza kuzungumza nao.
Naitwa Claudia Robert Kimario, ni mfanyabiashara ya mtandao, na nilichofurahia zaidi kwenye semina ya siku ya leo, kwa kweli nimejifunza nidhamu katika fedha na kuwa na maarifa ya fedha. Ukweli ni kwamba watu wengi katika ufanyaji wa biashara si kwamba hawapati kipato, wanapata. Shida ni kwenye matumizi, inaendana na kile wanachokipata. Kwa hivyo mimi namshukuru sana Joyce Kiria kwa kuwa tayari kutoa huduma hii kwa wanawake wote duniani. Hicho nimefurahi zaidi. Ndio.
Kufundishwa tu jinsi ya kujibajeti, pesa ya kwangu mwenyewe, lakini kujibajeti, nikaambiwa nilipie 300,000. Kwa dakika tu mnajipanga foleni, unaenda kufundishwa jinsi ya kupanga ni biashara yako hapa, mauzo nimenunua shilingi ngapi, matumizi shilingi ngapi, sijui faida shilingi ngapi. Nimelipia 300,000.
Na ulilipa?
Nililipa. Sina kujua nifanyeje sasa.
Jamaa.
Lakini leo hapa tumetolewa bure, yani sielewi, yani na furaha kiasi gani. Ndio maana nikasema popote mtakapokwenda nitakuwepo, na pia na mimi nitasaidia kufundisha wengine. Na nitaleta wamama wengi.
Popote.
Popote mtakapoenda hivi naenda kumwambia mume wangu.
Wanasema kwamba mafanikio mazuri ya mtu na mume wake yanasukumwa na waziri mkuu ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo usichoke kuniona. Kwa hiyo kadri ninavyoendelea kuja hapa ndo kadri ninavyoendelea kupata mambo mazuri na adimu. Please, hakuna kitu ambacho duniani kinakuja bure zaidi ya salamu ya kuambia habari yako Joyce, ndo atakujibu salama, lakini kila kitu kina gharama. Lakini Angalia, Joyce Kiria ameona wanawake jinsi gani ambavyo wanapata wakati mgumu, ni jinsi gani wanahitaji elimu ya matunzo ya fedha ili wajikwamue kwenye maisha yao. Ametafuta mtaalamu ambaye anaweza kuja kutusaidia bila gharama yoyote. Wewe fikiria ni kitu gani ambacho wewe ni ukija hauchangii chochote, ni muda wako tu wa kuja kusikiliza kwa manufaa yako wewe. Kwa hiyo wanawake wenzangu, msiache, hizi ni fursa ambazo tunapewa bure bila gharama. Yaani gharama yako ni kufika tu. Kwa hiyo Wanawake Live, hoye.
Huyo Joyce Kiria tunaishia kumuona tu kwenye luninga. Leo hii unatuambia atakuja Kisarawe, ataanzia wapi na tutalipa shingapi, si ana gharama? Nikamwambia jamani, Joyce Kiria ndio maana akasema yeye jukumu lake, naona Mwenyezi Mungu kamuita kuja kusaidia wanawake. Kwa hiyo mjipange na matatizo yenu bure. Kwa hiyo hawaamini kama ni bure, ila siku utakayo kuja kule ndo wataamini. Kwa hiyo jamani, mimi nimetumwa tena, na kila unapoenda message yako napata na kufuata. Tunatoka Kisarawe na kuja. Ukiniambia hata unaenda Mkuranga na kuja. Ukisema unaenda Kibaha natoka na kuja. Mpaka na wewe utakavyokuja kwetu. Kwa kweli, yani sina hata cha kusema. Joyce Kiria huko juu, na tunakushukuru sana.
Mafunzo ya leo yamenifurahisha sana, sijawahi kuyapata kwa sababu tumekuwa tunaenda kwenye mikopo bila kupata elimu ya fedha. Kwa kweli somo la elimu ya fedha limenigusa na nadhani hili ni somo zuri sana kwa wakina mama, maana wengi tunashindwa na mikopo kutokana na hatuna elimu ya fedha. Yaani elimu ya fedha ni ya msingi sana kwa Tanzania nzima, kwa sababu wakina mama wengi wameyumba sana. Yaani hata mimi mojawapo nikiwepo mojawapo kwenye mikopo, mpaka sasa hivi mkopo nauchukia kwa sababu sijaona umeninufaisha. Maana nikipata ile pesa mahesabu sijui nifanyeje, lakini naitumia ovyo. Basi mpaka sasa hivi nimesurrender, ni sitaki kabisa mkopo.
Wanawake Live.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
Tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live. Sasa hivi tunakuletea segment nyingine ya Bwaga Moyo. Bwaga Moyo ni programu ambayo inaongelea changamoto za mahusiano ya kimapenzi ambazo tunaamini kama tukiweza kuwa tunazungumza mara kwa mara hizi changamoto, watu wakizifanyia kazi zikawaingia, wakazifanyia kazi kwa maana ya kujifanyia marekebisho wao wenyewe, kujirekebisha katika mahusiano yao ya kimapenzi, basi migogoro mingi ya mahusiano itapungua, michepuko itapungua, watu watapendana, kudundana kutapungua, kutukanana kutapungua, kudhalilishana kutapungua au kutakwisha kabisa. Kwa hiyo karibu katika Bwaga Moyo tuliyofanya kwa mara ya kwanza. Ya pili tutaifanya mwezi wa 3 tarehe 26. Save hiyo tarehe kama unaguswa na hizi uweze kuja na wewe kubwaga moyo, au sio? Maana ni mambo ya kubwaga moyo, unajiachia, unasema kinachokukera, unasema unacho unajua kabisa hiki ni kero na kikwazo katika mahusiano yako, ili mtu huko aweze kulipata na alifanyie kazi. Sasa wadau waliohudhuria wana mengi walioyazungumzia ambayo nataka na wewe uyatilie maanani na ujitafakari. Hivi nikiuliza kwa nyinyi ambao mmeishi pamoja kwa muda mrefu, mkiangalia wakati mlivyokutana na sasa hivi katika miili yenu kuna chochote kilichobadilika? Utajua kwa nini nimekuambia hivyo baada ya kuangalia klipu hizi ambazo leo tunakuonyesha za Bwaga Moyo.
Uwe na shape inayotakiwa ambayo nimekutana nayo toka zamani. Hiyo inakuja upande wa mme na upande wa mke. Wewe kama mwanamke pia ujipende, usijiachie. Na mwanaume pia akusaidie ili uwe katika shape yako ile ile ya mwanzo unayopendeza nayo kama msichana. Hata kama umezaa, unaweza kujikeep vizuri na ukawa katika shape ile ile ambayo ulikuwa nayo toka mwanzo wakati mnapendana. Mapenzi yatakuwa mazuri.
Kwa wanawake tu au na kwa wanaume pia?
Kwa wanaume pia.
Kwa naye mwanamke amsaidie mume wake asipate, yani kama alimkuta na kitambi ndio alimpenda basi hivyo hivyo. Lakini sio unaingia kwenye ndoa ndio unafutuka mwanaume, unashindwa kuperform, unashindwa, unategemea mwanamke atakuendelea kukupenda? Hata kwa sababu kuna kitu alikupenda kwako.
Anashindwa kufanya.
Mwanamume unashindwa kuperform sababu una kitambi kikubwa. Lakini wakati mko pamoja mmeanza girlfriend na boy, haya mambo yapo.
Wanawake Live.
Tunaendelea na Wanawake Live. Umetoka kusikia segment yetu ya Bwaga Moyo, wadau wakizungumzia changamoto za mahusiano. Hiyo ambayo imetajwa hapo ni ya swala la watu kujiachia, kunenepeana, kula mabia, manyama, mavitimoto na nini. Matokeo yake watu wanafutuka matumbo kule, haijulikani mjamzito yupi, nani kaficha tikiti maji ndani ya tumbo lake, haijulikani. Sasa mambo yanakuwaje hapo? Mambo matokeo yake kama ulivyowasikia wanasema kwamba shughuli zinaanza kuwa nzito, watu wanaanza kushindwa kufanya kazi, kazi za mahusiano ya kimapenzi zinajulikana. Kwa hiyo kama sasa masuala ya mbio zinaanza kushindikana, matokeo yake mahusiano yako katika hatari ya kufa, ya kudorora, ya kuchepuka na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni mojawapo ambalo lilizungumzwa. Jamani, tunasema Bwaga Moyo nyingine itakuwa tarehe 26 mwezi wa 3. Ukisikia uje basi, tayari nimeshakufahamisha. Kwa hiyo njoo, tutakwambia tutafanyia wapi ili uweze kuhudhuria pamoja nasi tuyajadili haya mambo kwa uwazi. Alright, jamani mtazamaji, tunamalizia. Tumesha waonyesha dondoo kadhaa ndani ya Wanawake Live. Yote kwa yote jamani, tunasema mwanamke usikate tamaa, mwanamke pambana na maisha, yawe ya mahusiano ya kimapenzi, yawe ya kiuchumi, yawe ya haki zako, yote pambana nayo ili uweze kubalance maisha na uishi ukiwa na furaha katika jamii yako. Okay? Nikukumbushe kwamba tarehe 12 mwezi wa 3, kwanza mwezi wa 3 kabisa ni mwezi wa wanawake, ambapo tarehe 8 ndio huwa siku ya maadhimisho duniani kote. Sisi tumeona tufanye tarehe 12. Itakuwa ni siku ya Jumamosi, tutafanyia pale Leaders Club. Na pale kikubwa ni kuzindua kampeni ya mwanamke piga kazi. Mambo makubwa ambayo tunataka dunia ijue ni kwamba wanawake lazima tujifunze masuala ya fedha na biashara kabla hatujaingia katika hizi biashara. Kwa sababu utafiti unaonyesha wanawake wengi tunafanya biashara tunazungukia pale pale, hatuendelei mbele, sana sana tunarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu hatuna uelewa, hatuna maarifa na masuala ya fedha na biashara. Jambo lingine tunataka dunia ijue kwamba wanawake sasa hivi tunahitaji mikopo ya riba nafuu. Hayo ndio mambo makubwa mawili ambayo tunataka wanawake mkuje kwa wingi ndani ya Leaders Club, dunia ijue kwamba tumeamua. Kwanza tutajifunza masuala ya fedha na biashara. Pili, tunahitaji mikopo ya riba nafuu. Habari ndio hiyo. Yote kwa yote ni kuhakikisha mwanamke anasimama kiuchumi. Shukran sana. Usikose tarehe 12 tukutane wapi? Leaders Club, okay? Nawashukuru sana wadhamini wetu QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, Family Medicated na Family Detergent, Virutubishi Tanzania, programu ya Wekeza pamoja na Foreplan Clinic ambao wako pale Ilala Bungoni. Hawa ni wataalamu wa kutibu kwa tiba mbadala na tiba asilia kwa matatizo ya uzazi. Okay? Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria. Tukutane wakati mwingine hapa hapa East Africa TV. Muda ndio ule ule jamani. Siku hizi ni 2:30 Jumapili ndio tunaanza. Okay? Huku kwingine tunakutana kwenye marudio, lakini Jumapili 2:30 ndio yenyewe pale. All right. Ciao.
Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Wanawake Live inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Detergent, Super Clean, Multi-Active.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.